فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna baadhi ya wanawake wanabandika makucha ya bandia. Je, nini hukumu yake na sala zao zinasahi? Jawabu, huko ni kujitoa katika maumbile ya asli ya kibinadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun min alfitra, mambo matano ni katika maumbile, yani ni katika sunna ya kale ambayo ilifuatwa na manabii na ikakubalika katika sheria zote. Kisha akayataja mambo hayo matano: alkhitanu, kuhatiniwa; walistihdadu, yani kunyoa nywele za sehemu za siri mwilini; wa taqlimu al-adfari, na kukata kucha; wanatfu al-ibti, na kunyonyoa kwapa; wa qassu sharibi, na kupunguza masharubu. Kwa hiyo haya ndiyo maumbile ya kibinadamu. Ama mwanadamu kuwa na makucha basi ni kujitoa katika maumbile ya kibinadamu. Hilo ni jambo linalowahusu wanyama mwitu wanaohujumu wenzao na kuwapara kwa makucha au kuwashika kwa makucha, lakini sio katika sifa ya kibinadamu. Hili linatokana kama wanavyosema wenye ilmu na Waislamu kuwaiga wasiokuwa Waislamu ambao wamejivua maumbile yaliyo sawa wakapendelea jambo ambalo halielekei kibinadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhadharisha na kuwafata wasiokuwa Waislamu ili tusiathirike nao tukawafuata katika tabia zao na matendo yao yaliyokuwa kinyume na sheria ya Allah. Alipokuwa amewahimiza Waislamu waweke ndevu na wapunguze masharubu, alisema wala tashabbahu bilyahudi wan nasara, na msijishabihishe na Mayahudi na Manasara. Kama tunavyojua katika Mayahudi na Manasara kuna wanaofuga ndevu pamoja na masharubu na wanaonyoa ndevu wakafuga masharubu na wanaonyoa ndevu pamoja na masharubu. Pia amesema sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejishabihisha na kaumu atakuwa miongoni mwao. Atakayejishabihisha na wasiokuwa Waislamu katika amali zao au vivazi vyao au namna alivyojiweka miili yao, kama kunyoa nywele kwa namna ambayo wanafanya wasiokuwa Waislamu, au kuweka manywele kwa namna ambayo wanaweka wasiokuwa Waislamu, vile vile kufuga makucha au kubandika makucha kama ilivyotangulia, au mengineyo ambayo yanafanywa na wasiokuwa Waislamu yakiwa ni kinyume na sheria ya dini yetu, Muislamu akiyafanya atakuwa pamoja na hao wasiokuwa Waislamu katika makosa. Ama kuhusu sala zao, hawa wanaobandika makucha, hata ikiwa zitasihi, lakini waelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapokelea walio wacha Mungu, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anaowapokelea Allah amali zao ni wale tu ambao ni wacha Mungu. Na kukhalifu amri ya mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, na kujitoa katika maumbile ya asli ya kibinadamu, hilo ni kinyume na ucha Mungu. Wallahu aalam.